Qala rabbi, kasema Mola wangu, bima aghwaitani, kwa sababu umenipotosha. Ati umenipotosha, maanake anakusudia umenihesabu kuwa nimepotoka. Bima aghwaitani, kwa vile ulivyonihesabu kuwa mimi nimepotoka, ndio maana umenipotosha. Mimi nimeona sawa sawa bwana kwamba Adam hawi bora kuliko mimi, lakini wewe umenichukulia mie nimepotoka. Kwa hivyo anashindana, hashindani? Anashindana. Qala rabbi bima aghwaitani, akasema Mola, kwa vile ulivyonipotosha, yani umenihesabu nimekosea mimi kuacha kusujudu kwa ajili ya Adam. Na hapa ndo pabaya zaidi, hashindani tena na Adam, sasa anashindana na nani? Na Mwenyezi Mungu mwenyewe. Ndo anapokosea zaidi hapo sasa. Hii inataka kufanana na mambo wakati mwingine ya kisiasa, kwamba chama kinaweza kuwa hakijamteua mtu fulani kuwa mgombea, kimemteua mwingine. Yule ambaye hajateuliwa anakasirika, kwa kuwa mmeniona mimi sifai, ngoja nende nje kule nikatafute chama kingine, mtanijua kwa mimi nafaa sifai. Alafu akifika nje anabamizwa, anarudi tena matawi ya chini, naomba radhi. Umeona mashaka yaliyopo? Ndio hizi hizi akili za kiibilisi. Sisi binadamu tuna mashaka vile vile. Hakuna jambo zuri sana kama ikifika mahala uamuzi umepita, alafu ukasema ah, bwana, kama ni riziki yangu ungepata, kama si riziki basi. Hili ndio jambo linaleta utulivu mkubwa sana kuliko lile kushindana. Na asili hata za mambo ya madhehebu, makundi, mara nyingi yanatokana na mtu kubishana na uamuzi mkubwa. Kama limefanyika jambo la makosa sawa, lakini uamuzi wa pamoja mkubwa ushaelekea kwa mwingine, wewe umekasirika, mara unasababisha jambo la ajabu ajabu. Wakati mwingine ziko kesi tunazipata sisi ngumu kwa kweli. Anakwenda mtu mahala kuposa, anakataliwa, alafu anakwenda mwingine anakubaliwa. Yeye katika tathmini yake aliona alikuwa akubaliwe yeye kutokana na uwezo wake, umaarufu wake. Wamenikataa mimi, wamemkubali yule, tuone kama ndoa yao itadumu. Anaanza kwenda kwa kimatu matu kimatuka, sisi watu ni wazuka, Anaingia sasa kukwanga ili avunje nini ile ndoa. Kwa nini kakataliwa yeye akakubaliwa mwenziwe? Wengine kwenye kazi anakwenda kuomba kazi anakataliwa, kubaliwa mwenziwe, tuone kama atafanya. Zile zile roho za ibilisi, ibilisi mtupu tunamtawalisha, na tukimtawalisha sasa mashaka. Na kwa bahati mbaya sasa hivi imeshaingia mpaka mashehe. Kwa nini shekhe fulani afanye darsa pale ifanikiwe, mimi nimekwenda pale haijawa? Kwa nini yeye akisema asikilizwe, mimi nikisema sisikilizwi? Wanazungukana watu wa hayo hayo. Sasa hivi imefika mpaka kwetu sisi, tupeane tahadhari, na inshallah Mwenyezi Mungu atuepushe na vitendo hivi. Ukishakuwa sasa wewe shekhe alafu unakwenda kumroga shekhe mwenzio, ah, come on. Ndio ya leo uliosema Waswahili wa zamani, binadamu akiumwa hutibiwa na mzizi, lakini mzizi ukiumwa hautibiwi, unatupwa. Yaani wazee wa zamani, mtu akishaumwa si watafuta dawa za mizizi za mitishamba, lakini ile mizizi ikipata maradhi wanaitafutia dawa, wanaifukia tu. Sasa ikiwa jamii imeharibika itibiwe na mashehe, ikiwa mashehe nao wameharibika watibiwe na nani sasa? Si ndio mizizi ishaoza, itupwe. Matatizo bado tunamwendekeza Ibilisi katika mambo mbali mbali mbali, na huo ni mtihani. Haya bwana, basi qala rabbi bima aghwaytani, kasema Mola wangu kwa vile umenihisabu nimepotoka, la uzayyinanna lahum fil ardi, kweli hakika nitawapambia wao katika dunia, nitaipamba dunia kwao. La uzayyinanna, zayyana manake kupamba, nitawapambia katika hii dunia waione bora kuliko hiyo akhera ulioiandaa. Nitamtengeneza mwanamke duniani hapa kwa mambo mpaka akipita mtaani watu watamshughulikia huyo mwanamke, wasahau kama peponi kuna hurul aini wa kumzidi yeye. Waone umefika hapa, akili hazifanyi kazi. Nitawapambia majumba na magari, waone wauane, wale rushwa, waseme uongo, kufa kupona, mpaka wapate majumba mazuri na magari mazuri, wasahau kwamba akhera kutakuwa na wahum fi ghurufatin aminun, wao watakuwa katika maghorofa wakiwa na amani huko, kutoka na vipando vya kila aina. Nitawatengenezea mambo kuwapambia hapa katika vyakula, mavazi na nini na mapafyumu, mpaka waone kama hujayapata hayo wewe ni mtu mjinga sana. Uvitafute kufa kupona, kwa dhulma, kwa ukweli, kwa uongo, kwa lolote. Ingawa akhera kuna mazuri kuliko hayo, walahum ma yashtahun. Waione akhera ndogo, dunia waione kubwa. Jamani, kafanikiwa hajafanikiwa? Kafanikiwa, japokuwa si kwa watu wote, lakini kafanikiwa katika hili alilolisema, kafanikiwa. Na waliosababisha afanikiwe nani? Ni sisi binadamu, kwa sababu mikakati yake yeye ni kama mtongozaji. Sasa ikiwa mwanamke anajitetea, mimi nilitongozwa ndo nikakubali, una wazimu. Kwani lazima ulikuwa ukubali wewe ukitongozwa? Sasa kama katutongoza tu lazima tumkubali? Lawama ni zetu sisi. Atasema mwenyewe, fala talumuni walumu anfusakum, msinilaumu mimi, laumu nafsi zenu mwenyewe. Wama kana li alaikum min sultani illa an da'awtukum fastajabtum, mimi sikuwa na nguvu yoyote, nilikuiteni mkaniitikia. Shauri zenu. Wewe kupambana na ibilisi kazi. Sote tunakosea, lakini tena tuseme na nafsi zetu, tusipitilize tukakosa hoja mbele ya Mwenyezi Mungu. Wala ughwiyannahum, na nitawapotosha kwa hakika, ajma'in, wote kwa pamoja nitawapotosha, simwache hata mmoja. Mimi sina cha shekhe, sina cha imamu, sina yoyote kwangu mie, adui namtengenezea tu mambo. Na sisi wenyewe kwa wenyewe ndio tunafika mahala tunasema, wale si wetu, hawa wetu. Yule ibilisi hana cha huyu si wangu. Ye yule aliyemchukua akamtia danguro, akamtia kwenye dhambi, yule hamshughulikii tena, anashughulika na huyu ambaye hajampata. Ni sawa sawa na mvuvi akishamtia samaki kwenye mtumbwi ya ujahazi au kwenye nyavu akaja zake juu, si anayemshughulisha tena huyu. Anayemshughulisha ni yupi? Ni yule aliyoko baharini sasa. Kwa hivyo ibilisi naye yule aliyekuwa akishamvuta akashakuwa naye, si anayemshughulisha tena. Anayemshughulisha tena sasa ni yule ambaye bado hajaingia. Sisi leo aliyekuwemo ndo anayetushughulisha kuliko ambaye hayumo. Maanake anakuja mtu hapa msikitini akatoa mawaidha akaanza kuwashambulia waliomo msikitini, wasio msikitini hata hawaambii kitu, anapishana nao hivi. Nyinyi Waislamu ndio wenye matatizo, nyinyi sisi tushafika msikitini ndio unatushambulia sisi. Yule aliyoko nje kule hata habari naye huna. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Wabembeleze Waislamu, sema nao kwa upole. Ukilikemea jambo likemee jambo, si kama vile unamsakama mtu, unalizungumza lile jambo lilivyo na yoyote anayelifanya, ikiwa wewe, ikiwa yeye, ikiwa mtu mwingine yote, ili mtu akiwa mle ajue silengwi mimi, kinachozungumzwa ni hili kosa. Lakini ndio uslubu kila mmoja na wake, kwambia hivyo, mwingine kwambia watu siwaogope watu. Si swala kuogopa watu, ni swala la kwenda nao kwa taratibu zinazotakiwa. Haya bwana, twendeni, kila mmoja na namna yake. Wala ughwiyannahum, na kweli hakika nitawapotosha ajmaina, wote, simbakishi mtu mimi. Hakuna mtu anafikia mahala akawa yeye shekhe hawezi kupotoshwa na ibilisi. Ibilisi hajasema nishafunga kazi kwa yule hata siku moja. Sisi tunadhani ndio ushafunga kazi, hujafunga kazi. Wote, hakuna atakayembakisha, ajmain. Na ndio maana katika dini yetu sisi hatuamini mtu, tunaamini dini yenyewe. Yaani shekhe akakuchukua akakufikisha chumbani kwake akamwambia hebu vua suruali kidogo, utamwangalia shekhe na ushekhe wake, lakini nivue suruali kwa nia daktari nitakudunga sindano, kuna nini hapo? Sisi hatuendi kwamba yule mtu kwa kuwa shekhe tena tumwamini kwa kila jambo. Akifanya mambo ya ndani ya mstari tuko pamoja naye, akitoka nje ya mstari hatuko pamoja. Ndio dini yetu. Yoyote, sisemi mimi wala nani, yoyote akitoka nje ya mstari atambua hapa shekhe na elimu yako yote, si hatuwezi kukufuata. Ndio dini yetu ilivyo. Tumeelewana? Illa ibadaka, isipokuwa waja wako wema, minu miongoni mwao almukhlasina, waliotakaswa.
Illa ibadaka, na neno ibadi tunalisema katika Qur'ani likitumika mara zote linatumika kwa ajili ya wema. Likitumika abid linaingiza wema na wabaya, wama rabbuka bidhallamin lilabid. Lakini ikitumika ibad inakuwa ni wema tu. Ndio maana kwenye tahiyatu tunasema assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Ibadi linakuja kwa ajili ya wema, abid linaingiza wema na wabaya. Sasa anadumba, anasema mwenyewe Ibilisi, illa ibadaka, isipokuwa waja wako wema hawa siwawezi, hao nitashindwa. Anakiri mwenyewe, minhum, miongoni mwao. Lakini neno almukhlasina ndo lenye maneno, likisomwa kama lilivyoandikwa hapa mukhlasina, na ndo kiraa mashuhuri kinachokubaliwa katika viraa 10, mukhlasina, waliotakaswa. Lakini likisomwa kwa kisra mukhlisina, wenye kujitakasa. Hapa haisomwi mukhlisina, inasomwa mukhlasina, ndio yenye nguvu. Sikule akasema wama umiru illa liyabudu llaha mukhlisina lahu ddina hunafaa wa yuqimu salata wa yutu zakata wa dhalika dinul mukhlisina. Ni wenye kujitakasa wenyewe kwa juhudi zao. Mukhlasina wanatakaswa kwa rehma ya Mwenyezi Mungu, si kwa juhudi zao. Kwa hivyo anawasema hapa ni mitume, ndo wale ambao tayari wameshatakaswa na Mwenyezi Mungu kwa rehema za nani? Za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hawa siwawezi kwa sababu ushawakinga we mwenyewe, umeshawatakasa mapema, hawaingii kwenye dema langu, siwezi kuwavua hawa. Lakini hao mukhlisina wenye kujitakasa wenyewe, akina mimi na wewe, hatuwachi Ibilisi, kwa sababu sisi lazima tufanye kazi ya ikhlasi na yeye apambane na sisi. Mukhlas. Hata Yusuf kule kasema innahu kana min ibadina mukhlasina, baada ya kumuokoa, lakini na lile janga ambalo mimi na wewe bila shaka tungefeli. Kifaa kama kile rafiki yangu kinakuja wangu kinatoja, usingekiacha. Usinidanganye hapa, usingekiacha. Nakwambia kwenye kamera, usingekiacha. Walaqad hammat bihi wa hamma biha laula an raa burhana rabbih innahu kana min ibadina almukhlasina. Kasa hakika yeye Yusuf alikuwa katika waja wetu waliotakaswa, ndio tukamuokoa na janga lile. Lakini kama ingekuwa ni kwa kujitakasa mwenyewe, asubutu. Sisi Mungu asitupe mitihani ile, la mizito, mpaka uwe katika mukhlasina, si mchezo. Na wako wanazuoni waliokwenda kwamba hawa mukhlasina si lazima wawe manabii tu, hata vipenzi vingine vya Mwenyezi Mungu vyote, kwa sababu ya kufanya ibada sana, kujikurubisha sana kwa Mwenyezi Mungu, basi likitaka kukaribia janga tatizo kubwa kama hilo atakutakasa. Na pia inakubalika hiyo, na Mwenyezi Mungu inshallah tujalie katika hao. Illa ibadaka minhumul mukhlasina, anakubali mwenyewe Ibilisi, isipokuwa waja wako wema miongoni mwao wale waliotakaswa, ambao kila wakati ulinzi wako uko pamoja nao, hao sitowaweza. Lakini hawa pangu pakavu tia mchuzi mburu matari, nitakula nao sahani moja. Tunayasema haya kwa kutumia maneno mengi na ufahamu mkubwa. Kwa sababu gani? Ili binadamu tufahamu kwamba ndani ya dunia hii tuna vita vya kwanza Waislamu na watu wa imani dhidi ya huyu Ibilisi na ushawishi wake. Lazima ujitambue. Ukijitambua sasa ndio utakuwa unakwenda ukijua kwamba niko katika mazingira ya aina gani. Qala, Mwenyezi Mungu akasema baada ya jeuri yote hiyo ya Ibilisi, maana hiyo ni jeuri naita, kanya katapika we. Mwenyezi Mungu anasema qala, Mwenyezi Mungu akasema hadha siratun alayya mustaqim, hii ni njia ya kuja kwangu iliyonyooka. Akamwambia hii ndio njia ya kuja kwangu iliyonyooka, nimeiweka. Ndio tunamuomba siku zote Mwenyezi Mungu, ihdina siratal mustaqim, ambayo inatafsiriwa Uislamu, kuacha haramu, kufanya wajibu na nini. Akamwambia, na inawezekana alimuonesha hasa mfumo aliokuwa kauweka, akasema hadha siratun alayya Mustaqim. Hii ndio njia ya kuja kwangu iliyonyoka. Wakipita njia hii, basi mapambano yatapatikana baina yako na baina yao. Kwa hivyo siku zote tuifuate njia iliyonyoka, ihdina siratal mustaqima sirata alladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim wala. Na njia iliyonyooka ni kufuata Uislamu kikamilifu. Shapata Uislamu kadiri ya uwezo wako, utakuwa umefuata njia iliyonyooka ambayo ni Uislamu. Alafu akaendelea kumwambia inna ibadi, hakika waja wangu wema, laisa laka alaihim sultanun, huna wewe juu yao mamlaka. Sultanun inakuja mamlaka, inakuja hoja. Huna hoja juu yao, huna mamlaka juu yao, huna nguvu. Kwa hivyo hapa unaonekana waja wema wote wameingia, kwa sababu hakusema inna ibadi almukhlasina, hakusema hivyo, akasema ibadi tu, waja wangu wema. Laisa laka alaihim sultanun, huna juu yao mamlaka, illa isipokuwa manittaba'aka, aliyekufuata, minal ghawina, katika waliopotea. La ughwiyannahum, tawapotosha waliopotoka. Alghawina, atakayekufuata katika waliopotoka utakuwa na nguvu naye, asiyekufuata huna nguvu naye. Na hapa inaonyesha wazi kwamba udhaifu wetu ni kumfuata Ibilisi na nguvu yetu ni kuacha kumfuata Ibilisi. Yaani kila ukirudi nyuma ukaacha kumfuata Ibilisi, nguvu yako inakuwa kubwa, na kila ukijilegeza ukamfuata Ibilisi, nguvu yako inazidi kuwa nini? Kuwa ndogo. Ni kama vile mchezo wa kuvutiana kamba ule. Kila ukijikaza wewe ukajipa uzito zaidi huku kuliko wale, nao wanapata tabu kufanyaje? Kukuvuta. Lakini kila ukijiachia ukawafuata, unakuwa mwepesi, watu wanafanyaje? Wanakuchukua. Kwa hivyo Ibilisi kakamata kamba upande mmoja na sisi upande mmoja, yeye anavuta, sisi tunavuta. Kwa hivyo sisi tuvute upande wetu na yeye avute upande wake, kazi iwe ngumu kwake. Kwa hivyo ikifika Ramadhani ujikaze, hasa ile wiki ya mwanzo useme nafunga. Ukiendekeza njaa, ikifika saa 8 tu pua inakudai, mdomo unakudai, na tumbo ndo lina deni kubwa zaidi, utashindwa kufunga. Alfajiri ukiuendekeza mto na shuka na baridi vitakudai usingizi, lakini ukivuta kamba ukasema pana, lazima ninyanyuke, utanyanyuka. Mapambano, kuzilea nafsi. Mkulima tu kama hajapambana nafsi yake hawezi kulima, na mvuvi kama hajapambana nafsi yake akiogopa baridi na upepo wa pwani hawezi kuvua, na mkulima akiogopa umande hali kadhalika. Sema sisi mtu kama hajasoma skuli sema yule aliogopa umande. Na mnakumbuka maneno ya zamani, aliogopa umande maana asubuhi kwenda skuli ile mapema shuleni na umande ule unamkera, analala, matokeo yake hasomi. Nafsi lazima kupambana nayo. Ukipambana nayo utafanikiwa, ukipambana nayo basi. Mimi kuna mtu mmoja aliuliza, Sheikh Msabaha, naona wiki nzima ana ratiba ya kufundisha, kwa sababu Ijumaa, Jumamosi, Jumapili nafundisha msikiti wa Mchangani, Jumatatu, Jumanne niko msikiti wa Ijtimai ndani, Jumatano, Alhamisi niko hapa. Nakuona siku wiki nzima unafundisha we, unawezaje? Nikamwambia ni kusema na nafsi tu. Ushasema na nafsi utaweza, usiposema na nafsi huwezi. Mapumziko yangu nyote mnayajua. Nikisema tunafunga, tunapumzika, tunapumzika. Naweza kupumzika mwezi, wiki mbili, tatu, lakini tukipiga tumepiga mpaka tujue tumefika wapi. Kama hujasema na nafsi yako, haya mambo huyawezi. Mbali darsa za wanawake, mbali darsa nyingine za asubuhi, mbali za wapi. Haya madarsa tumesema, sikwambii mambo mengine. Kwa hivyo mambo yote ya kheri ni hivyo hivyo, lazima uyaingize kwenye ratiba yako na useme na nafsi yako, vinginevyo atakuzidi. Kipumzika pumzika, jiwekee muda wa kupumzika. Wa inna jahannama, na hakika jahannama la mau'iduhum ajma'ina, kweli ni ahadi yao wote hao watakao kufuata. Jahannam ni ahadi yao, tumewaekea ahadi ya kuwaingiza wapi? Motoni, kwenye jahannam wote watakao kufuata. Usifikiri kwamba tutaonea huruma, oh, walishawishiwa na Ibilisi. Si tuliwapa nafsi, na nafsi zilikuwa zina uwezo, si tukupeni roho, tukupeni akili ya kuamua. Kwa nini mlishindwa? Kwa hivyo ahadi yenu yote si yako peke yako. Fa inna jahannama, na hakika jahannam la mau'iduhum, ahadi yao ajmaina, wote kwa pamoja. Laha sab'atu abwabin, Ina milango saba hii jahannam. Laha ina sab'atu abwabin, saba milango. Ni kama unavyosema uwanja wa mpira kama ule wa Amani una milango mingapi? Na kila mlango ni daraja ule. Kuna mlango wa VIP, kuna mlango wa jukwaa la Urusi, mabakhili kama mimi na wewe wakwenda kupigwa na jua. Kama huna kibandeko mpira huu huoni mchana, utabaki kufanya hivi, uvae kile kibandeko, jua likupiga. Na kuna VIP kule, kuna sehemu mpaka ina kiyoyozi, daraja zile. Sasa na moto una daraja zake, kila daraja inaamuliwa na mlango utakaoingilia. Kuna ile darkil asfal, innal munafiqina fi darkil asfal minan nar, wamo kwenye tabaka la chini la moto, yani kama ni bekari kule kunakotiwa kuni ndio atakaoingizwa wao, sio huku juu kwa kuokwa mikate. Sasa kuna mlango wao maalum wa kuendea huko darkil asfal, tabaka la chini, ambapo haya we mlango wako ule uko na darkil asfal. Kwa hivyo moto ni daraja, na pepo nayo ni daraja vile vile. Daraja la manabii sio daraja la watu wa kawaida. Wengine wanaweza kualikwa tu. Na daraja la masahaba vile vile waliokuwa wamekuwa na daraja kubwa nalo ni kubwa. Sio wengine tunatarajia angalau kina Ibn Abbas na kina Ibn Umar wakatualike huko, kwa sababu wao ndio katika masahaba wanavyuoni waliofanya kazi kubwa ya kufundisha. Sasa na sisi wenzao tunaofanya insha Allah taala waseme hebu Sheikh Msabaha njoo unitembelee mimi Ibn Abbas. Wallah bwana nakwenda kutembelea kwa Ibn Abbas huko. Kuna zawadi huko kubwa, mahurul aini, mavyakula na nini, unapewa kitu chako kimoja ukapumzike nacho huko pembeni. Chuchu mapera, raha tu na kula na nini, unakwenda kutembelea. Mtu ana mahurul aini 70, sanga ana matatizo gani na kukupa hurul aini mmoja, mbali vyakula mbali nini? Kwa hivyo na wale wakarimu nao vile vile, kuna watu matajiri au wana uwezo lakini wakarimu wanatoa katika mambo ya kheri, nao kutakuwa na watu wao, kina Abdurrahman bin Auf huko, kina Abubakar, kina Uthman radhiallahu anhu majmaina, ambao walikuwa ni watu waliotumia mali zao kwa ajili ya kusimamisha Uislamu. Kuna wengine ni wa mashujaa tu katika mambo ya vita au mambo ya kazi za Kiislamu, wametumia miili yao, watakwenda kukutana na Hamza huko mwenzao, kina Bilal huko, Ammar bin Yasir na wengine waliotumia nguvu zao kwa ajili ya Uislamu, utakwenda kualikwa na hao. Usifikiri kwamba hakuna nafasi, kila mtu na nafasi yake. Kuna wengine wanyonge tu wameteseka kwa ajili ya dini, watakwenda kukutana kina Khabbab ibn al-Arat walioteswa sana kwa ajili ya dini, wanyonge mbwa ana madaraja yake, nawe karibu lofa mwenzangu, lakini huku sasa matajiri mnaingia katika hali kama hiyo. Kila kitu kina namna yake, na motoni nako kuna balaa lake. Kuna mlango wa Firauni huo. Kazo kambwe, hebu ingia mlango wa Firauni, toba. Kuna mlango wa Karuni, Kuna mlango wa Umayya bin Khalaf, Ubay bin nani si nani, wote kila mmoja na mlango wake. Laha sab'atu abwabin, itakuwa na milango saba kuonesha kuwa njia za kuingia motoni kila mmoja kwa daraja lake. Likulli babin, kwa kila mlango, minhum, miongoni mwao, juz'un, sehemu, maksumun, iliyogawanywa. Yani kila mtu ana fungu lake, sehemu maalum iliyogawanywa, kwamba nyie mtakwenda huku, nyie mtakwenda huku, na nyie mtakwenda huku. Wote wanaingia motoni lakini kwa milango tofauti. Likulli babin, kwa kila mlango, minhum, miongoni mwao, juz'un, sehemu, maksumun, iliyogawanywa, yani kila mlango na kikundi chake kitakachoingia katika mlango huu. Kuna VIP ya motoni, very important person, lakini wa motoni. Balaa VIP ya motoni. Hata huko gerezani nako kuna VIP ya gerezani, sio mchezo, kila mmoja na yake, na peponi ziko zake. Baada ya kuyasema haya ambayo ni mambo ya motoni, sasa Mwenyezi Mungu anatupooza kwa kusema mambo ya peponi. Innal muttaqina, hakika wamchao Mwenyezi Mungu, na inshallah tuwe sisi, fi jannatin wa uyunin, watakuwa katika mashamba na chemchem, au mabustani na chemchem. Jannatin, na nimewahi kusema na narudia tena, pepo itakuwa shamba, sio mjini na zogo la magari apalaliki. Kwa sababu ukitizama pepo katika Qur'ani utambua kuna mito, kuna ndege, kuna vivuli, kuna huku mjini kuna mito kuna ndege huko, vivuli vinaweza kuwa vipo. Kuwepo kwa maghorofa, dunia iliyoendelea, mashamba kuna maghorofa. Sasa hivi hizi shamba zetu kuna sehemu zina maghorofa, hasa barabarani. Lakini nchi zilizoendelea sana, mtu anaweza kuona katikati ya shamba Ukakuta chuma cha ghorofa kimenyonyiliwa hapo. Swala la ghorofa haliamui sisi tu kwetu tunafikiri maghorofa kwa pahala pake ni mjini tu. Katika nchi zilizoendelea ghorofa si lazima iwe mjini, na pepo itakuwa na maghorofa, fi ghurufatin aminun, katika maghorofa, lakini itakuwa ni sehemu zenye mabustani, zenye miti, matunda, mito ya maji, wanyama, ndege, maziwa, si nini, kila kitu, raha tu. Watakuwa katika mashamba, mabustani, wa uyuni na chemchem za maji. Tena hizo chemchem za kila aina, ziko za tangawizi, ziko za maziwa, ziko za mvinyo usioumiza kichwa wala kuyumbisha miguu. Unasikia raha tu kila wakati unacheka, furaha tu, kuna kubabaika babaika wala kukereka, yote hapo. Wanharu min khamrin wanharu min asali, ya asali ipo zote chemchem. Wataambiwa udkhuluha, ziingieni hizi pepo, bisalamin, kwa amani, aminina, kwa salama, hali ya kuwa mna amani, hamna wasiwasi, hamna tafrani, moyo haudundi, hakuna shaka, sijui nitapunguziwa, sijui sitotosheka, sijui sitoridhika. Bisalamin aminin, kwa salama, hali ya kuwa mna amani kabisa katika pepo hii, wala hakuna kuumwa, hakuna maradhi, hakuna kuzeeka, hakuna tafrani, hakuna kufilisika, hakuna kitu kupotea ukawa hukioni. Kitu unachokihitaji kilichomo ndani daraja yako, kufumba na kufumbua, kiko mbele yako. Nahitaji nyama ya mbuzi ya kuchoma, hiyo hapo ishakuja kwenye sinia yenyewe. Natamani asali ya mkarafuu kutoka Pemba, hiyo hapo ishakuja. Natamani kaimati, hizo hapo. Vipopo hivyo hapo. Mwingine anasema nakumbuka ugali wetu wa nyumbani kule Dona kwa nguru wa kuchoma, hivyo hapo. Mwenye kutaka biriani shauri yake, mwenye kutaka mseto shauri yake, pilau shauri yake. Mungu, tumbo langu dogo haliwezi kula sana, unataka vipi? Nataka liwe kubwa kama sanduku, ili niweze kula mbuzi mzima nimtafune, halafu kisha lirudi vile vile kama mwanzo. Ambe haya, tanueni tumbo malaika, hilo kula mbuzi wako mzima, shamaliza sasa, umetosheka, lirudi twi, linarudi kama lilivyokuwa mwanzo. Shamalizana eh? Mwingine anasema mtu mzima wangu kule duniani alikuwa haniridhishi, hata kwenye mapaja hafiki, anaishia umumu tu kwenye maoteo ya nywele. Haya, unasema nataka kama stendi ya kamera, chuma hicho kinakuja zake, awe mnene kama nguzo ya msikiti, hilo hapo. Kwa muda gani? Ya kiasi cha mwaka hivi, alafu nataka irudi vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Wallah, nenda bisalamin aminin, raha tupu. Mwenyezi Mungu atujalie katika hizo pepo. Mimi sijaingia najiramba. Wanazana ma fi sudurihim, na tutaondoa vilivyomo katika vifua vyao, min ghillin, miongoni mwa vinyongo. Habari za vinyongo zitaondoka. Wanazana, na tutaondoa ma vile ambavyo fi sudurihim, vimo ndani ya vifua vyao, min ghillin, katika vinyongo. Maana huku duniani mwanadamu anaweza kufa ana vinyongo, ana madukuduku, ana mahasira, pengine na Muislamu wenziwe ambaye wote wataingia peponi. Sasa huko mambo yatasawazishwa. Tuchukue mfano, wewe uligombana na mke wako unayempenda sana, mkagombana mkagombana mpaka kadai talaka, ukampa talaka. Baada ya kumaliza eda tu, Sheikh Msabaha akaenda kaposa, nasema la, ndo ugomvi wote ule sababu yule shekhe. Kumbe hata habari hizo hazipo, lakini wewe umeweka nini? Umeweka kinyongo, mtima nyongo, una bifu. Na yeye akachukua, wakaelewana huko mpaka kufa. Hii hawachoni shenzi mpaka kufa. Sasa wewe unakufa na kinyongo na yule anakufa au unamfia kinyongo. Basi mkifika kule mtapatanishwa, kwani tatizo liko wapi? Basi tutakuumbia hurul aini kama yule mke wako vile vile awe wako. Au ambao Sheikh Msabaha anasemaje, tumpe mpeni wewe, tutakupa hurul aini mzuri kama yule kuliko leo. Okay, mpeni yeye, mrudishieni kijana maisha awe bikra kama raba bendi ya benki. Haya, Wewe anarudishiwa. Yaani habari za kugombana zitakuwa zimekwisha, ni kupatana tu na kuelewa. Madhali mmeingia nyote wapi? Peponi. Gharama zote atazitumia Mwenyezi Mungu kukupatanisheni, mwe hamna vinyongo wala madukuduku.
Sasa pepo unazotaifananisha na dunia kwa lipi? Wanazana ma fi sudurihim min ghil, na tutaondoa vilivyomo katika vifua vyao miongoni mwa vinyongo. Ikhwanan, watakuwa ndugu. Ikhwanan, hali ya kuwa ni ndugu. Sasa walio peponi wote ndugu. Tena habari zile za kugombana zitakuwa hazipo, fulani alinifanyia hivi fulani. Kuna moja katika Riyadhus Salihin akaitaja hadithi ile inatoka kwenye vitabu vikubwa, asema Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atacheka kwa watu wawili, mmoja akamuua mwenzake na wote wameingia peponi. Akaulizwa vipi? Akasema huyu mmoja alikuwa kafiri, akapigana vita na Waislamu, akamuua Muislamu. Kwa hivyo yule Muislamu aliyeuliwa kwenye vita vile ashakufa shahidi, anakwenda peponi. Alafu huyu kafiri naye kabla ya kufa akaja akaslimu. Katika kuslimu kwake akaenda tena kwenye jihadi, sasa akiwa Muislamu naye akauliwa na kafiri, ikawa naye kafa nini? Shahidi, naye kamuua mwenzake shahidi. Alafu wote watakwenda peponi, watakutana. Basi Mwenyezi Mungu peke yake atacheka kwa kuwafurahia wale wawili, mmoja akamuua mwenzake, lakini wote wameingia peponi na wote wamekufa mashahidi. Umeifahamu? Kwa hivyo hivi vinyongo hivi vyote Mwenyezi Mungu ataviondoa kwa wale watakaoingia wapi? Peponi. Kutakuwa hakuna migogoro peponi, hakuna migogoro. Migogoro itabakia kule kule motoni, duniani na motoni itahamia huko, watakwenda kusubuana, lakini peponi hakuna. Ala sururin, kwenye vitanda au viti vya kunesanesa. Hii sururi ni vile viti vya kuyumba hivi eh? Ambavyo zamani tulikuwa na viti kinakuwa kama hivi, alafu kuna kitu kikamata hivi kinyanyua kama handle, kinalala, kinageuka kitanda, kinakuwa ni kiti. Siku hizi viko viti vya kukunja na kukunjua, lakini havikunjuki sana, vinakunjuka kiasi tu. Vile vya zamani vinakunjuka mpaka kinakuwa kitanda. Nafikiri viko vingine wanavyo watu watalii na kwenye hizi hoteli za fukweni humu viko ambavyo ukitaka kinakuwa kiti, ukitaka kinakuwa nini? Kitanda. Ndio vinaitwa suru, viti vya kunesa, vya kucheza cheza hivi. Na wakati mwingine kule chini havina miguu, vimetengenezwa babu kwa kama ngarawa hivi. Ukidunda dunda vinakwenda huku na kurudi huku, vinakwenda huku na kurudi huku. Hivyo ndio surur, viti vya kunesa. Vinaitwa viti vya kufanyaje? Vya kunesa. Mutakabilina, wameelekeana. Wameelekeana, yani hawa wanawatazama wale na wale wanawatazama hawa. Kama hivi mnapokaa kwenye mabenchi, wengine huku, wengine kule. Wote ndugu, wamefurahi, wanakula, wanakunywa, wanashereheka, wanapongezana, raha tu. Mutakabilina, wamekabiliana, yani wanaangaliana. La yamassuhum fiha, haiwagusi humo peponi, nasabun, shida yoyote, haiwagusi humo shida yoyote. La yamassuhum fiha, haiwagusi humo nasabun, shida, tatizo lolote haliwakuti humo. Kwa hivyo hakuna kuumwa, hakuna tafrani kero, hakuna mahasira, hakuna presha, hakuna njaa, unakula kwa raha tu. Hakuna tumbo kusokota, sijui kuharisha, hamna chochote, hakuna kujikuna mapele, hakuna madeni, hakuna dhiki, hakuna ugomvi, hakuna shida yote. Isitoshe kubwa kuliko yote, wama hum minha bimukhrajin, wala wao humo hawatakuwa wenye kutolewa, wala wao humo si wenye kutolewa. Yaani habari za kutoka zitakuwa hakuna, moja kwa moja milele na milele ndio imetoka. Basi hii tuje tuiache hapa hapa, nabbi ibadi anni ana al-ghafuru rahim wa anna adhabi wal adhabu alim. Tuje tuzianze hizi inshallah, tuanze hapa hapa kwenye alama lake hilo hilo doto jeusi. Lisha inaingia saa ngapi? Basi tuje.